Constantine, katika jiji la Constantine tumeshuhudia Simba bwana akiongoza goli 1-0 kipindi cha kwanza. Ndani ya dakika 3 za mwanzoni kipindi cha pili wale jamaa wamechomoa goli na wakapiga goli nyingine. Nini ambacho tumekiona kwenye mchezo wa Simba?
Kwenye mchezo wa Simba ambacho nimekiona ni kile kile, kwa maana ya kwamba quality ya Simba ni ndogo, class ya wachezaji wa Simba ni ndogo pia, kwa sababu Simba imepata nafasi nyingi sana, imeshindwa kuzitumia. Sio kwa bahati mbaya, ni quality, ni quality. Simba mpaka dakika hii ingekuwa na quality bora, ingeongoza kundi. Kwa maana gani? Ingekuwa na alama 6 na ingekuwa na magoli mengi, lakini kwa sababu ni timu ambayo ina wachezaji wenye level ndogo, ndicho ambacho kimekwenda kutokea. Kibu Dennis amekosa goli ngapi? Atuulizane leo, tunazungumza mpira kwa wale ambao wameuona. She, ukiwa na class ya maana, ukiwa na quality ya maana, huwezi kufeli vitu vidogo kama vile.
Huko kwenye vijiwe kitaani watu wanasema Simba ameubonda sana kuliko hata watani wao.
Sijaona Simba kuubonda kwao, ni ushabiki na ufia timu tu. Lakini kama Simba kweli ingeubonda na quality bora, Simba ilikuwa inashinda goli 4-1 ile game. Yaani kama kweli Simba ingekuwa ina ubora, tena mkini ingeshinda hata 4-0, kwa sababu tazama hata namna ambayo magoli wameyapata Constantine yalikuwa ni uzembe, si ndio? Wa timu nzima kiujumla. Unakuja kuona timu imeflop, timu inafanya makosa yale yale, unategemea nini? Maana timu imefeli, quality yake ni ndogo. Mimi nazungumza ule kweli, Simba ingekuwa bora jana ingeshinda goli hata 4 au 5 na ingekwenda kuweka rekodi kwa aina ya timu ambayo imecheza nayo.
Kwa aina ya timu waliocheza nayo.
Simba kama ingekuwa ni bora kweli, ingekuwa ni mara ya kwanza Simba kushinda kaskazini idadi ya goli nyingi. Lakini kwa sababu ya quality mbovu, huo ni ukweli, mpira ni sayansi sio sanaa. Je, ndicho ambacho kimekwenda kutokea. We danganya sifu sifu tu wachezaji, tutakwenda kuwapima kwenye pitch. Ndicho ambacho kinachoonekana kwa hivi sasa. Maana kama ingekuwa bora ingeshinda goli nyingi. Mimi bado sijaona kwamba Simba imecheza vizuri sana, hapana. Lakini katika kitu ambacho nataka kusema, Simba ina kocha bora sana ila haina wachezaji bora. Kocha yule wa Simba ni mzuri kimbinu na kiufundi, na ni moja kati ya kocha ambaye anajua kucheza soka la Afrika. Anajua hapa nakwenda kukutana opponent, niko away, mpango kazi wangu uweje. Tazama hicho kifanya, lakini ambacho kimemwangusha, wewe una mbinu nzuri za kwenda kuimpose kwa wachezaji. Wachezaji mahali pa kupokea hakuna. Yaani sasa na kocha wa Simba uwezo wake sawa ni GB 2. Wachezaji wa Simba ni memory MB 800. Lazima ipasuke. Ndicho ambacho kimekwenda kutokea. Unanipata vizuri? Kwa hiyo kocha wa Simba ni bora sana, Fadlu Davids. Lakini mbinu zake, mambo yake aliyokuwa nayo ya kiufundi, si ndio? Mambo yake ya kiufundi anakwenda kuimpose kwa nani? Yule mtu anayapokeaje? Mwisho wa siku ndo haya. Na niwaambie, Yanga ingekuwa na kocha Fadlu Davids isingefungwa mechi zote hizi mbili.
Bwana.
Haki ya Mungu nawaambia. Young Africans ingekuwa na kocha Fadlu Davids kwa namna ambavyo nimemtazama kimbinu na kiufundi alivyo. Kwa sababu cha kwanza, mbali na kwamba alikuwa ni kocha msaidizi, lakini tayari ana exposure kaskazini. Lakini tayari ana exposure na ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika. Alikotoka siku dogo, si ndio? Tofauti na huyu kocha Side. Huyu Side ndo kwanza timu yake kubwa ni Young Africans, si ndio?
Ndio maana najivunia.
Ndio maana najivunia, lazima ajisikie proud, si ndio? Yaani umekutana kitu ambacho hukutegemea, lazima ujisifie. Hapa umekuja kutengeneza CV kwamba nilipitaga somewhere, lakini ubora wake wa kimbinu na kiufundi na kabisa, licha kwamba Davis ameanza na team pre-season, lakini kocha kimbinu unakuja kuona tu. Sawa, unakuja yes, huyu hapa. Kwani Mgunda amekaa na timu ya Simba pre-season? Ukimwangalia mara ngapi kaipokea Simba wakati wa mapambano? Nini kimetokea? Ndio makocha wanatakiwa wawe namna ile. Ndio maana nasema huyu kocha Fadlu Davids kwa ubora wake wa mbinu aliyokuwa nao, kwa ubora wake wa kiufundi aliyokuwa nao, kama angekuwa ni Young Africans au ana wachezaji wa Yanga, Yanga isingefungwa na timu yoyote mpaka dakika hii.
Hapo inamaanisha AMBOKILE asema kwamba Yanga ina wachezaji bora kuliko Simba.
Haimaanishi.
Anasema kama angekuwa na wachezaji wa Yanga.
Yes, yani ukiangalia kiuhalisia, klasi ya wachezaji wa Young Africans ni kubwa kuliko wa Simba. Yaani ni ukweli sio pingika, sitaki unafiki. Sawa, ambacho kinasababisha pale Young Africans ni form tu, ambayo kama wakipata muda wa kutulia zaidi, wakipatiwa watu wengine, ambacho kilikuwa kinatakiwa kufanyika, Maxi kazi aliyoifanya msimu uliopita, msimu huu ipungue, awepo mwingine ambaye anamsaidia majukumu kwa ubora ule ule. Naomba niweke vya kutosha, Maxi sio mbovu, ila kutumika kwake msimu uliopita ilibidi backup inayokuja inakuja kuleta kitu kile kile. Dr. Khalid Aucho alivyotumika msimu uliopita kama pivot ya timu, namba 6 nyingine inayokuja pale ije na ubora ule ule.
Unakuja kuangalia namba 6 hii, Yanga ikimkosa mtu kama Dr. Khalid Aucho, namba 6 inayokuja ni ya pirika pirika, lakini sio kama director wa timu. Ndio kinachowasumbua Young Africans. Unamwona Duke Abuya ana vurugu nyingi, kupoteza mpira sana, lakini hana uwezo wa kuisaidia timu idominate game. Yaani Yanga waukamate mpira kwamba sasa opponent anateseka, hakuna. Sasa ukiangalia kwenye issue ya Simba nao ni hivyo hivyo. Simba ina wachezaji bora, lakini sio wachezaji bora wa dakika 90. Na ndio maana uliona Mavambo ameanza vizuri, kafeli, ameibuka ukejefa sasa.
Na jana watu wamelalamika kwa nini kocha amemweka nje Mavambo kwenye mechi ya jana, anakuja kumuingiza kipindi cha pili.
Kocha anaangalia. Unajua ukimtazama Mavambo, kwani baada ya kuingia kipindi cha pili nini kafanya? Si ndio makosa mpitia kwake ile au tunafanyaje? Kwa hiyo bado unakuja kuona kwamba ni mchezaji mzuri lakini sio mchezaji bora.
Mavambo.
Mavambo ndio.
Leta Mavambo.
Mavambo ndio. Yaani ni mchezaji mzuri lakini sio mchezaji bora. Kwa nini? Hakupi vitu muhimu muda wote. Aidha kama holding midfielder au attack midfielder, hakupi kitu bora. Umeona hata Jean Charles Ahoua.
Yes.
Unamuona ni bora lakini bado ana vitu vingi ambavyo havina umuhimu. Yaani ni kama naye sometimes naye anakuwa abiria sana ambaye amelala kabisa kwenye gari.
Mashabiki wa Simba wamelalamika sana jana.
Unamuona kabisa yani anashindwa kuwajibika na niseme tu kwamba inawezekana akawasaidia sana Simba kwenye ligi kuu Tanzania, lakini kwenye michuano ya kimataifa naona anateseka sana. Anateseka sana, anafurukuta mno. Yaani achezi kama roboti kwenye ligi yetu. Kwenye ligi yetu Jean Charles Ahoua anacheza kama roboti. Yani hana pilika pilika, anachukua anaachia, imo, anachukua anachukua. Ndio maana kwa mjumuiko wa takwimu zake anazo goli 9 kwa pamoja, kwa maana kwamba assist pamoja na magoli. Lakini ukimleta kwa watu ambao wanakuja tupishane, ana changamoto kubwa sana. Na nishaanza kuwa na mashaka na huyu MVP hawa ambao amempa kule Cote d'Ivoire, sijui kazi kwa sawa sawa.
Koni sana inyeshe tuone panapovuja.
Yes, lakini kwa mimi ninachoona sijui huyu MVP, sijajua yani hii kamati na mashaka na kamati ya ligi ya Cote d'Ivoire walimpa Jean Charles Ahoua MVP kutokana nini?
Hata Bongo inaonekana atakuja kuwa MVP yule.
Bongo anaweza kulingana na takwimu zake zilizokuwa nazo, lakini bado najaribu kuangalia ni mchezaji mzuri, lakini ni ngumu sana kukusaidia sana kimataifa. Nyinyi wenyewe mmeona kile ambacho amekifanya jana. Unaona kabisa ni mchezaji ambaye anacheza kwa kuteseka mno. Anacheza yani bila maelekezo ya coach. Sawa? Yani Davis Fadlu inabidi aongezewe watu wa maana ndani ya Simba Sports Club. Lakini niseme kitu kimoja, Simba kuna kazi ambayo niliwapa chuma cha Mjerumani. Nikasema katika kitu ambacho Simba nataka wanijibu kwa vitendo ni kuvuka robo finali. Ni kuvuka robo finali. Lakini kwa hiki kinachoendelea kwa hatua hii ya makundi kwa Simba ni sana kunywa maji tu. Lakini kuvuka robo finali nimewapa kazi hiyo. Kama kweli wana kikosi bora kweli, wavuke robo finali kwenda nusu.
Na maana Ambokile kuvuka robo finali kwenda nusu, sio kutoka makundi kwenda robo.
Yeye kwenda nusu. Robo ni issue ya kawaida sasa. Simba robo finali hapa nampasua mtu, wewe subiri uone. Robo hapa hii hatua ya makundi, atateseka sana au success kazi anayo.
Issue ni kwenda nusu finali.
Wewe subiri uone. Simba inakuwa na alama 6 karibuni hapo wiki ijayo.
Kwa kazi ni kwenda nusu finali.
Kwenda nusu finali nishawapa kazi hiyo Simba.
Simba wakati yeye anataka afike finali na achukue kombe, anataka kuvunja rekodi ambayo ameweka Yanga Africa hivi karibuni.
Sioni Simba hii ya kwenda kuchukua ubingwa, pengine ingie dirisha dogo ikachukua wachezaji wenye sifa hizo. Lakini vinginevyo hakuna mchezaji wa Simba hapo mwenye sifa finali, hakuna.
Bwana.
Hakuna. Nani nitajie? Nani nitajie hapa? Mchezaji mwenye sifa za finali nitajie nani?
Si hawa kina Shabalala wana uzoefu.
Uzoefu upi? Kawahi kufika nusu finali?
Champions League amecheza sana.
Ye nusu kawahi kufika. Kwa sababu shida ya Simba hawana wachezaji wenye ubora wa kucheza knockout stage. Hawana. Yaani Simba wana wachezaji hatua zao za kucheza kuanzia robo finali kushuka chini. Sawa? Yaani hatua makundi kushuka chini. Robo finali ile ngumbi jiwe, Simba wachezaji wenye sifa hiyo hawana. Na ndio maana Simba imeteseka miaka yote robo finali hii, sio kwa bahati mbaya. Hebu acheni mahaba, mpira ni sanaa, mpira ni science sio sanaa. Sawa? Yaani mpira ni science. Ndio maana waambieje, Simba miaka yote mitano ambayo ameingia robo finali michuano ya CAF, walikuwa na wachezaji sawa wa mwisho hatua ile na si kuendelea zaidi ya pale.
Kwa hata msimu huu amechofanya ni kile kile amerudia.
Ni kile kile, ni kile kile. Ni kile kile. Yaani wewe Simba ipangalie kabisa asibelekane hapa mechi ya robo finali nyingine kama ize kule au Zamalek. Hatoki Simba wewe, hatoki.
Ambokile, cha mwisho nini unawaambia wadau wa soka? Tumezungumza mengi kwa Simba pamoja na Young Africans. Nini ambacho una uwezo wa kuambia hivi sasa nchi imetulia kimya?
Yeah, nafikiri kikubwa ni kwamba Kwa mganga kuna msiba na kwa mchawi pia kuna msiba. Kwa hiyo kikubwa ni utulivu unahitajika kwa kiasi kikubwa sana kwa timu zao, lakini bado naona tutaendelea kutandikwa sana.
Bwana.
Kutandikwa sana timu zetu. Licha kwa Simba nawapa matumaini ya kwenda katika hatua robo finali, ila kazi yangu hawaijibu. Wasipoijibu kazi yangu manake bado ni yale yale.
Wakijibu tutakuja.
Wale wakijibu nitawapa majibu sasa. Kwa nini? Lakini vinginevyo Simba inabidi wafanye kazi kubwa sana dirisha dogo, kwenda kuchukua watu wa maana. Lakini mpaka dakika hii Simba bado ni wachezaji wenye sifa ya hatua ya makundi tu, lakini sio kwenda kwenye hatua za kufuata mbele huko. Hapana, ndio maana miaka yote wanaishia hapa. Unataka exposure ya muda gani? Unataka experience ya muda gani? Maana nimesikia oh, timu inapata experience ipi? Uongo tu kabisa. Hakuna experience ya namna hiyo. Piramid amekuja mara ya kwanza anacheza na Young Africans, nini kilitokea? Tanzania hapa. Piramid ina muda gani?
Haina muda mrefu.
Haina muda mrefu. Lakini wanachokifanya, shehe waweke hela mabosi waache ubaili. Amini ninachokwambia. Yaani ili uchukue ubingwa wa Afrika, ili ufike nusu finali na kuendelea, type yako akina Mayele, sawa, au akina Aliou Dieng na wengine hao.
Vilabu vyetu vina hiyo hela.
Ndio maana nakwambiaje, shehe uwezo kufika finali kwa bahati, hakunaga kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Na ukitaka ujue hizi timu kubwa zilivyo, watazame Al Hilal, Al Ahly. Al Ahly ni timu ambayo unaona kabisa hii ina malengo ya kuchukua ubingwa. Kwa nini? Hatua ya makundi wanakuwa na malengo ya kuvuka tu pale. Wako tayari washike nafasi ya pili. Cha Mtemakuta akiwa na robo finali. Umeona Mamelodi? Mamelodi ubabe wake wote ligi ya mabingwa, si ndio? Imeichakaza Al Ahly hatua ya makundi. Nini kimetokea baada hapo? Chali. Hakuna kinachoendelea. Simba ubabe wake Simba ile. Sawa, wakajisifia kuifunga Al Ahly hapa goli 1-0, wakaongoza kundi. Baada hapo Simba ikaanza kujisifia tu fans wa Simba nao wabadilike. Kila timu ambayo kutoka kwenye kundi lao ikichukua ubingwa, unajua sisi tumetoka kwenye kundi ambayo timu imechukua ubingwa, nyie mbona mchukui? Nyie mtaki ubingwa? Maana yake nini? Class na quality ndogo. Kwa Simba waongeze quality dirisha dogo. Vinginevyo robo finali kushuka chini ndio staili yao. Hiyo ndio hadhi ya Simba sasa miaka yote mitano hiyo. Hiyo ndio hadhi ya Simba miaka mitano iliyopita robo finali. Ndio maana nimewapa kazi, wanijibu kwa vitendo. Wavuke robo finali kama kweli na kikosi bora, wavuke. Uwezi kuvuka robo finali jini chalea huwa wewe uwezi.
Nawapasua sana Ambokile.
Sio na pasua ndio ukweli. Kwani Yanga nimewambiaje?
Umewapasua.
Sina kwambia. Shehe, haiwezekani kama Yanga inacheza hivi. Kama mtu ambaye amepata ajali ya gari arusha miguu. Shehe, uwezi kutoboa robo finali, uwezi. Unamfunga nani? Tuulizane tu ukweli. Wewe unavyoona Ali ile inafungwa na Yanga ile kule. Yanga hii ya kocha ambaye vitu vitatu ambavyo nimesema hana, inaifunga. Mazembe ifungwa nyumbani na Yanga hii, sio kweli.
Sisi tukushukuru sana Bwana Ibrahim Ambokile.
Pamoja, karibuni sana.
Sasa.